Sometimes ups and down, maisha napitia,
Ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Mohamed Dewji almaarufu kama the CEO wa makampuni ya Merit, Mo Dewji Enterprises pamoja na kampuni zingine zote unazozifahamu wewe, ameamua kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram kama sehemu ya posti ya kwanza kabisa. Ili uweze kuipata hii taarifa kwa undani zaidi, cha kufanya tunakurahisishia tu, wewe bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe na kisha bonyeza pia alama kikengere ambacho itajitokeza punde tu mara baada ya kusubscribe. Habari hii itakufikia hivi punde.
bado na imani, yote napitia, bado na imani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kupitia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, Mohamed Dewji ameamua kuweka picha yake akiwa anaswali for the first time mara baada ya kuachiwa kutoka katika mikono ya wale wenye roho mbaya walioweza kumteka kwa muda sasa, ikiwa ni muda karibia wa siku zipatazo 9 ambazo waliweza kumshikilia kule ambapo wao walijificha na yeye. Mo Dewji ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha akiwa amevalia nguo ambazo ni black and white na pia akiwa amekaa ama amechuchumaa juu ya moja kati ya vitu ambavyo amevitandika chini kama sehemu ya vitu ambavyo vinaweza vikampa sapoti wakati wa kuabudu na kuweza kumshukuru Mungu wake kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza hivi karibuni. Mo Dewji kupitia ukurasa wake mkubwa zaidi wa Instagram ameweza kuposti hiyo picha na kuamua kuandika caption ndefu ambayo inasomeka namna hii hapa. Nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kuokoa maisha yangu. Pamoja na kupitia kipindi kigumu, lakini daima amesimama upande wangu. Marafiki zangu, napenda kuwashukuru wote kwa maombi yenu na kunitakia heri pia. Mungu awazidishie kwa mema pamoja na wema wenu pia. Baraka za Mungu ziwe nanyi leo na daima pia. Amen. Mo Dewji ameamua kuandika hivyo kupitia ukurasa wake huo wa Instagram kwa lugha ya Kiswahili kabla ya kuweza kupeleka ujumbe huo kwa lugha ya Kiingereza ili kuweza kufikia watu wengine wengi zaidi duniani kote. Na kama sehemu ya kuonesha namna gani ambavyo amejali kile ambacho tumeamua Watanzania wote kukifanya kama sehemu ya kuhakikisha kuwa anarudi katika mikono ya ndugu jamaa na marafiki pia wana HBTV. Mo Dewji ameamua kuwafikia wale pia ambao lugha yao mara nyingi huwa wanapendelea kutumia lugha ya Kiingereza kwa kuandika ujumbe mzito pia ambao unasomeka kwa namna ifuatayo. Let me starting by thanking the Almighty Lord for making me a divine intervention and saving my life. I'd like to thank each and every one of you for all your prayers and unwavering support. May God reward you for your kindness. May the blessing of Almighty be with you today and always. Alichokiandika kwa lugha ya Kiingereza na alichokiandika kwa lugha ya Kiswahili vyote vinafanana. Tofauti wa hii ni lugha tu ambazo ameamua zifikie Watanzania na wale ambao si Watanzania, lakini pia watu ambao wanatumia lugha ya Kiswahili ambao si Watanzania na wale ambao wanatumia lugha ya Kiingereza ambao ni Watanzania na ambao si Watanzania at the same time. Mara punde tu baada ya Mo Dewji kuweza kuandika ujumbe mzito kama sehemu ya caption ya kile ambacho ameweza kukiweka kama picha na posti ya mara ya kwanza kabisa, basi watu wameweza kuongea walivyoviongea ambavyo HB HAS BILLION nikisema napitia ujumbe mmoja baada ya mwingine, of course unaweza ukajikuta unalia kwa sababu kila mmoja ameonyesha hisia ya namna ambavyo alikuwa anakereketwa na kile ambacho kilijitokeza kwenye maisha ya Mo Dewji. Kwa mfano, Vanessa Mdee ameweza kuposti emoji zipatazo 4 na kila emoji ikiwa inaonyesha hali ya kulia na kusikitishwa na kile ambacho kimejitokeza na namna pia ambavyo ameweza kuguswa na kile ambacho Mo Dewji ameamua kukiandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Nimemwona pia Ommy Dimpoz amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameguswa zaidi na kile ambacho Mo Dewji ameamua kukiandika kupitia ukurasa huu wa Instagram. Ommy Dimpoz ameweza kuposti image zipatazo pia 4 na kila moja ikiwa inasikitishwa na kile ambacho kimejitokeza na kuonesha namna gani pia ambavyo imeguswa na kile ambacho kimepostiwa na Mohamed Dewji. Of course, ameamini pia ya kuwa Mungu ndiye aliyeweza kumtoa mara baada ya kuongezea caption ambayo imeandikwa Alhamdulillah. Ikiwa ni moja ya sehemu ya watu ambao wameonyesha namna gani ambavyo pia wameweza kuguswa. Kuna watu wengi sana wameweza kuandika kila moja ambacho ameweza kujisikia kwa upande wake kama sehemu ya kuonesha namna gani pia imeweza kumuuma. Zifuatazo ni baadhi ya komenti chache tu ambazo zimeweza kuandikwa na watu baadhi ambao pia kila mmoja kwa nafasi yake aliguswa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye maisha ya Mohamed Dewji. Ninaye mto Steve Ganes ambaye pia ameandika yafuatayo: na wote waliohusika kukutesa, na kama kuna pesa ambazo walizitaka kutoka kwako, hizo pesa na kwa uwezo wa Allah na laana kubwa iwaangukie maisha yao yote, wao pamoja na familia zao. Lakini pia Zembwela, mmoja kati ya watu maarufu nchini Tanzania na mmoja kati ya celebrity ambao amekuwa akifanya comedy, ameamua kushusha ujumbe mzito ambao pia ni moja kati ya sehemu ya kuonesha namna gani ambavyo ameguswa na kile ambacho kimeendelea kwenye maisha mazima na sakata zima la utekwaji wa Mo Dewji kwa kuandika ujumbe ufuatao: Umekuwa mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu na watu wake pia. Maombi na dua zetu kwako hazijaja kama ajali, bali ni matokeo ya tabia yako ya kujishusha, japo Mwenyezi Mungu amekuzuruku kipato kikubwa zaidi. Wewe si mjivuni kwa wanyonge, si mbabe, na umekuwa ukijificha sana kwenye kiganja cha dharau, na umekuwa ni rafiki wa wote bila kujali hali yako wala yetu pia. Wapo waliokesha tulipopata simanzi na kukulilia, hujui tu, bali ni siri ya Mwenyezi Mungu, na kamwe usimwache Mungu kwa ibada na sadaka. Hakika yeye ni mwaminifu. Laiti kama Mwenyezi Mungu angekuonesha moyo wa kila mmoja katika nafsi yake, basi usingestaajabu sana, bali ungeweza kuogopa ukuu wake tu. Amini mimi nakwambia, unapotenda mema siku zote kwa waja wa Mwenyezi Mungu, malipo yake huwa ni ya kustaajabu bro. Naamini wengi tunajifunza maana ya unyenyekevu, wema pamoja na baraka pia. May God protect you as well. Zembwela hakuwa peke yake ambaye ametoa ujumbe ambao of course kwa upande wangu HB umenisikitisha na ukanitia pia nguvu ya kuendelea kuwa mwema kwa wana HB na watu wote ambao wako nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika ya Kusini, na maanisha pia Afrika Magharibi, Afrika nzima, Amerika, Ulaya, Asia pamoja na mabara mengine yote kwa ujumla, kwamba hatuna budi kutenda mema. Prettyjen_Ignas naye amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameandika ujumbe mzito ambao HB HAS BILLION inabidi tu niusome kwa ajili yako pia. Yeye kwa upande wake ameongea maneno yafuatayo: hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako pia. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pia pamoja na wewe.
Hakika sitakupungukia wala sitakuacha. Hii ni kutoka katika Isaya 41:10. Nadhani hii hapa ameweza kuandika moja kati ya kifungu cha kiimani zaidi kutoka kwa Wakristo duniani kote. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja na wewe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako pia. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Huo ulikuwa ni mpango wa mwanadamu, ndio maana wameshindwa. Mungu alikuwa wewe na yupo pamoja na wewe pia. I mean, Mungu alikuwa pamoja na wewe na bado yuko pamoja na wewe pia. Na kwa kila hatua usijivike moyo ambao utaweza ukakufanya uvunjike. Hivyo ni njia tu ya kukufikisha wewe katika kiti cha ufalme mkuu. Ni ujumbe mzito pia ambao nimeweza kukutana nao, kabidi nikusomee, na naomba kwa hiki niishie hapa kwa sababu kila mmoja ameongea kila alichojisikia na ujumbe umekuwa ni mzito, ni mwingi, hauongeleki, kutoka kwa wale ambao hatufahamiki mpaka wale ambao wanafahamika. Kwa kifupi, kuna jumbe zaidi ya 7769 kwa muda wa masaa 5 tu ambayo Mohamed Dewji ameposti hii posti kwa mara ya kwanza. HB has been, of course that's my name, na mimi kazi yangu kubwa zaidi ni kukupa update masaa 24 siku zote 7 za wiki. Cha kufanya, endelea kukaa na sisi HBTV kwa kusubscribe na kubonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Hii itakurahisishia wewe kuweza kupokea habari punde tu tutakapokuwa tumeziweka hewani. HB has billion, that's my name, and naomba nikuache right now, tukutane hapo baadaye kwa habari nyingine zaidi. Asante na karibu HBTV.
Sometimes ups and downs, maisha napitia,
Ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Mohamed Dewji almaarufu kama the CEO wa makampuni ya Merit, Mo Dewji Enterprises pamoja na kampuni zingine zote unazozifahamu wewe, ameamua kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram kama sehemu ya posti ya kwanza kabisa. Ili uweze kuipata hii taarifa kwa undani zaidi, cha kufanya tunakurahisishia tu wewe, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe na kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho itajitokeza punde tu mara baada ya kusubscribe. Habari hii itakufikia hivi punde.
bado na imani, yote napitia, bado na imani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.